Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Moja kati ya stori kubwa mitandaoni Tanzania zinazohusu siasa leo ni andiko ambalo ameliandika Faiza Ally katika ukurasa wake wa Instagram. Faiza Ally ni superstar kutokea Tanzania, akiwa msanii aliyetamba na maigizo na ana followers tu wa kutosha Instagram, lakini pia ni mzazi mwenzake na mbunge wa zamani wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu. Sasa yeye ni msanii maarufu Tanzania, ameandika andiko akihoji wasanii wenzake wakati huu wa kampeni, akihoji kwamba kwani kila msanii ni CCM? Yani anauliza kwa sababu wasanii wote wanaonekana kusupport ama kuunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo na yeye akaandika Instagram kwamba anauliza inakuwaje kila msanii ni CCM. Ni yapi ambayo ameandika Faiza? Day 2 News inakusogeza karibu. Anasema, sema wasanii bwana, yani mmekuwa kama mnatangaza biashara. Sawa, mnatiki, tumeelewa. Sasa mbona kama mnapiga promo, ina maana nyie wote ni CCM au njaa au basi? I just wish vile mlivyokuwa na umoja wa kutangaza chama, tufanye na umoja wa kutangaza kazi zetu za sanaa, na serikali iweke nguvu kwenye kazi zetu kama ambavyo wao wameweka nguvu kwenye uchaguzi, ili vipindi vijavyo mwache njaa. Yani mmeshakuwa sana ise, yani hata wale ambao walikuwa na heshima kidogo na nyie mmegeuka machawa. But why? Yani najua kuna wale CCM damu na ni sawa kabisa kuwa mwana CCM, lakini kuna wale unajua kabisa huyu, hii ni njaa. Jamani, njaa ya miezi michache isitoe heshima yako ya miaka yote. Hivi mnajua msanii ni mtu mkubwa sana, maana unajua viongozi wanapita, lakini vyeo vyenu vikubwa sana kwenye jamii. Anyway, haya bwana, temporary post na wakumbusha tu kiongozi anakuwa na miaka 5 hadi 10, lakini wewe msanii ni maisha yote na ndio maisha yako. Ameandika Faiza Ally, andiko ambalo limepata komenti nyingi sana. Watu wengi wamezungumza kuhusiana na kile ambacho wamekiandika kwa kusema ya kwamba ni sawa, wengine wanasema hapana, si sawa. Sasa kama hujui ama humfahamu vizuri Faiza Ally, nimekuambia kwamba ni msanii kutoka Tanzania wa Bongo Movie na superstar mwenye followers wengi tu kwenye akaunti yake ya Instagram. Nataka nikusogeze karibu kabisa na historia ya Faiza Ally ambako anaisimulia mwenyewe historia yake. Ni mwanamama ambaye haishiwi na vituko Instagram. Basi Faiza Ally huyo hapa akisimulia historia yake.
Umri wangu ulienda kiasi ambacho nisingeweza kusubiri kupata mume na ndoto zangu singeweza kusimama kwa sababu sikuolewa. Wakati nakuwa nilikuwa na ndoto za kuwa na watoto wawili kabla sijafikisha miaka 40 na nimetimiza hilo. Najua pengine kwa misingi ya dini sio jambo zuri, lakini naweza kusema kama kwa upande wa dini mkosaji, lakini kwa kweli sikutaka kukosa yote. Sikutaka kukosa mume, sikutaka kukosa ndoto za maisha yangu, na sikutaka pia kupata mtoto wangu. Kwa hiyo niliona kwamba siwezi kusimamisha maisha yangu. Hiyo ndio sababu ya mimi kuamua kuwa mama wa pili, kwa sababu pia nilikuwa nakutana na wanawake wengine, wengine hawajawahi kuzaa kabisa kwa sababu hawajawahi kuolewa, na wengine alivyozaa mtoto wa kwanza kwa sababu hajawahi kuolewa akasimamisha maisha yake, na baadaye umri umeshaenda sana, anajuta, anajikuta duniani yuko peke yake. Kwa hiyo ninafikiri kama ule usemi unaosemaga watu hatujaliwi vitu vyote. Sitaki kuleta hiyo mind mbaya kama alivyosema dokta kwamba labda sitakuja kupata mume, lakini huenda labda sio maandiko yangu, lakini natamani kusema kweli. Yeah, natamani na huwa najiombea, mamangu ananiombea, na naamini kwa sababu ni mwanamke mzuri, sio mkosaji kiasi kwamba nisibarikiwe hivyo. Kwa hiyo na matumaini mazuri siku za baadaye. Yeah, ujasiri wangu umetokana na mamangu. Watu wengi huwa wananiulizaga sana kwamba nimekuwaje naweza kujisimamia sana peke yangu. Historia fupi ya mamangu, babake ni Waarabu wa zamani waliokuwa wanakuja Afrika kwa majahazi kutafuta maisha. Kwa bahati mbaya babake aliuawa akiwa mdogo sana. Kwa hiyo maisha yake amejisimamia akiwa mdogo sana, yeye pamoja na wadogo zake.
Kwa hiyo ujasiri wangu pia umetokana na yeye. Na kitu kingine ambacho namsifu sana, ambacho nimegundua wazazi wengi hawajui au hawafanyi, ni hawaongei na watoto wao. Kuna baadhi ya vitu ni vya kawaida sana, lakini wao wanaviona ni vya ajabu sana, wakati vya ajabu sana wanaviongea na vya kawaida sana wanavificha. This is very bad. Kwa sababu tumekuwa tukidanganywa sana. Yaani unakutana na mtoto mwenzio amedanganywa na mamake mpaka hata unashangaa. Ni mamake ndio amemdanganya, sio mtu mwingine. Kwa hiyo amekuwa akiamini vitu ambavyo havipo hata haviexist. Watu wengi pia hata wanaopata matatizo kwenye ndoa kwa sababu wamefundishwa uongo kutokea nyumbani, hawakuwekwa wazi kwenye maisha. Mimi vitu vingi ambavyo nimevikuta duniani, kusema kweli, kwa asilimia kubwa mama yangu alinifundisha kabla sijaviona. Vichache sana ndio vimekuwa surprise, sio vingi. Kwa hivyo mengi niliyokutana nao duniani sikuwa najali, hata kama watu wote wamegeuka huku, mi bado naweza nikageuka huku. Na sio mara zote ninapogeukia ndio sehemu sahihi, hapana, nakosea. Lakini nitajuaje kama ni makosa kama sijafanya? Kwa hiyo hapa kuna mama na baba na watarajiwa pia. Jambo la msingi la kwanza katika malezi ya ukishakuwa single mother. Mimi mtoto wangu wa kwanza sikutarajia kuwa single mother. Nilichelewa kuzaa nikiwa kwa Kitanzania kuwa na miaka 29 ndio ukazaa mtoto wa kwanza, maanake umechelewa. Lakini malengo yangu yalikuwa nataka kuzaa mtoto ambaye ana baba yake, ana kwao, tumefunga ndoa na huyu mpenzi wangu, tumekubaliana naye. Hizo ndo zilikuwa ndoto zangu. Kwa hiyo nilikutana na babake mtoto wangu wa kwanza, tukakubaliana. Mtoto wetu hakuja kwa bahati mbaya kwa kweli, tulipanga vizuri, lakini baadaye tulikuja kuachana mtoto wetu akiwa kabla hajatimiza miaka 2. Iliniuma sana kwa kweli. Nafikiri mlikuwa mnaniona nalialia tu. Huwa napenda sana kuexpress feelings zangu kwa sababu sasa hivi pia nakumbuka kwa nini mamangu alikuwa anaongea sana zamani. Na hiyo nafikiri imetusaidia na mimi nimerisi kutoka kwake, kwa sababu mimi sijawahi kwenda kwa counselor wala sijawahi kupata msaada wowote wa kiakili wala chochote, lakini nafikiri kuongea kwangu huwa kunanisaidia. Kwa hiyo watu wengi pia walinijua kwa sababu ya vilio vyangu vya mapenzi. Which sijawahi kuona aibu kumlilia mtu ninayompenda mpaka leo, wala sijuti. Tunaanza kwenye upande wa watoto. Mimi nilipokuwa single mother tayari akili yangu iliumia sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikuwa nimekitarajia. Nilikuwa nimepanga kuwa na mwenzangu, tulikuwa tuna malengo ya mtoto mpaka chuo gani kikuu tutampeleka. Kwa hiyo maumivu yake yalikuwa ni makali sana. Lakini kuna swala moja huwa napenda kuambia wamama ambao nakutana nao. Sasa ukishakuwa single mother, sasa ambapo tayari nilikuwa single mother, maanake mimi nilifeli kumpa mtoto wangu baba yake. Kwa hiyo kama nilifeli kumpa mtoto wangu baba yake, kwa nini nimfelishe tena kosa maisha yake? Kwa nini nimfelishe tena kwenye kosa mimi? Kwa hiyo nguvu zangu zote na akili zangu nilisema okay, kufeli ni sawa katika maisha, unaweza kufeli mara moja, lakini haiwezekani hii hali nikairuhusu inifanye nimfelishe mwanangu na maisha yangu yote yafeli.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.